Naomba tusome katika andiko letu ambalo tulisoma mwanzoni katika kitabu cha Efeso mlango ule wa 4. Efeso 4, nilisema tusome mistari yote 4, wale ambao tulikuwepo na ambao tunahudhuria ibada kwa mtiririko. Waefeso 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 34 nilisema tuisome yote, ila mimi sitasoma yote, na leo kuna vitu nataka nianzie pale mstari wa 14, alafu nitarudi nyuma, then nitakupa ujumbe mzuri ambao upo kwenye somo letu la leo, kipengele cha maturity inapotusema ni kupevuka katika mambo ya kimungu, ukomavu. Mstari wa 14 anasema, nitasoma kinyume nyume sababu kuna vitu nimevipangilia kwenda katika mtiririko fulani. Anasema, ili tusiwe watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu na nini, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Naomba ubebe tu maneno haya. Anasema tusiwe watoto, lakini si watoto tu, wachanga. Na ili usiwe mtoto na usijulikane kwamba ni mtoto, na ni kwamba kuna kukua, kuna ongezeko. Rejea somo nililofundisha wakati uliopita kwamba kila hatua ya ukuaji ina fundisho lake na ina nini tena eh? Na matarajio yake. Narudia, kila hatua ya ukuaji ina fundisho lake na lazima lile fundisho litoe matokeo. Matokeo ni kile kinachotarajiwa baada ya fundisho, baada ya ufahamu, baada ya uelewa, baada ya kujua. Naomba mnisikilize taratibu tu. Kuna mambo tukishajua ni lazima tuonyeshe matokeo mazuri. Narudia tena, kuna mambo tukishaelimishwa, tukishafahamishwa, tukishapewa ujuzi na maarifa, hatutarajii ufanye kijinga, hatutarajii kuona bado unafanya tofauti na mtu mwenye maarifa. Ukishaelewa, ukishajua, ni lazima tutatarajia badiliko, na lile badiliko ndilo linaloonyesha uwezo wa uelewa wako umeuchukua na unautendea kazi. Imani si maneno. Imani imechangamana na matendo. Biblia inasema hivi, imani pasipo matendo imekufa ndani ya huyo anayesema ana imani. Kwa imani inakuwajibisha, inakufanya uwe mtendaji, na neno unapolisikia linakufanya ubadilike, uonyeshe utendaji. Yale unayoyatenda ndio yanayohukumu kwamba badiliko tunaloliona kwa huyu mtu ni hasi au ni chanya, ni badiliko endelevu.
Au anaigiza igiza. Naomba mnielewe kama washirika na watumishi wa Mungu. Hapa kanisani natangaza tena, sihitaji maigizo ya wokovu. Narudia, sihitaji watu wa kuigiza kwamba wameokoka. Nahitaji kuona watu waliookoka na ambao wanaonyesha matendo ya watu waliookoka, maneno ya watu waliookoka, tabia za watu waliookoka. Maisha ya wokovu si maisha ya hivi hivi tu. Hilo ndilo tarajio ninalolitarajia. Kama unasema umeokoka na kama kweli umetubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha ili uende mbinguni, maisha yako yataonyesha utofauti, maneno yako yatabadilika. Tutakusikia watu wakisema fulani siku hizi kabadilika, alikuwa sasa sivyo alivyo. Tunaona badiliko. Alikuwa mlevi, sasa hivi hanywi pombe. Akiitwa kwenye pombe anasema ameokoka, ameacha. Mpaka majirani, mpaka washikaji wanajua umeacha. Kama ulikuwa ni mzinzi, mpaka yule aliyekuwa anakufinance anasema sasa hivi naona badiliko, hata nikikupa pesa hutaki kwenda kwenye uzinzi. Hilo ni badiliko ambalo linaonekana. Ukitembea hivyo anasema hapana, huyu alikuwa mcheza disco, sasa hivi hata tukipiga disco, tukipiga segere matata, tukipiga singeli, ameokoka, anaimba pambio, anaimba nyimbo za kumtukuza Mungu, amebadilika. Come on, can you say amen? Woo. Sema amen. Kama ulikuwa ni mwizi, tunaona umebadilika, huibi tena. Kama ulikuwa ni mtenda dhambi, hutendi dhambi tena. Hilo ni badiliko. Ulikuwa mpiganaji, sasa hivi mtu akikutukana unasema Mungu tu akusaidie, unaondoka. Ulikuwa ni mgomvi, umeacha ugomvi. Ulikuwa ni kiruka njia. Kuna watu mitaa yote wanajulikana, wana maneno wambea wambea, wanaacha umbea, wanaanza kuhubiri habari za Yesu Kristo. Tikisa mtu mwambie acha umbea, peleka ujumbe wa Yesu mitaani. Come on, hamsemi kwa nini? Elewa nilichosema. Nimesema mwambie afanye nini? Aache majungu, aache umbea, aipeleke injili. Hizo mbwembwe zako za kupeleka habari ya mtaa A kwenda mtaa B unazibadilisha. Ukienda mtaa B unahubiri habari za Yesu, unasema Yesu anaokoa. Watu wanasema Usi alikuwa anatuletea habari za mashoga, alikuwa anatuletea habari za mitaani, matukio mitaani. Sasa hivi kuna jambo limetokea, kuna badiliko limeingia. Sasa hivi hasemi habari za watu, anasema habari za Yesu, anaongea habari za Yesu, anafundisha habari za Yesu. Huko ni kubadilika. Hilo ndilo tarajio la mtu aliyeokoka. Maana wengine wameacha umbea wa mitaani, wamebeba sasa wa kanisani wanapeleka mitaani. Na wengine hata nikihubiri hapo wanachukua, katuambia hivi ndio anapeleka. Na wengine hamjaambiwa mkahubiri mafundisho yangu mitaani. Maana kuna wengine wanabeba kile cha kinyume. Hey, vipi? Wale wazembe wa ibada. Pastor amehubiri nini leo? Si ndio zake hizo, unashika na kiuno. Hicho kiuno kuna siku mkono utagoma kwenda hapo. Na hicho kinywa kuna siku kitanyamazishwa. Kwa nini? Peleka habari njema za badiliko. Ukifika kwa mtu, tukutane alafu tuongee habari za ufalme, habari za uzima, habari za ukombozi wetu, habari za matarajio yetu, habari za Yesu amefanya nini kwako. Tutembeleane, tupeane shuhuda, tujengane, tuinuane. Sio ukifika pale, yani mwenzako hey, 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 hey. Nini? Na watu wenye hey, hey, achana nao. Tafuta watu wenye neno la Mungu, watu wenye shuhuda za uzima, watu wanaopeleka habari za uzima. Ukiwa mtu wa majungu utapelekewa majungu, ukiwa mtu mzembe utapelekewa mambo ya kiovyo ovyo, majitu yaliyobadilika. Hata watu wanaogopa kumpeleka. Sema, hili peleka kwa fulani atakuelewa, fulani waga hasikilizi hayo. Hao ndio nao wataka waliobadilika, wasiotaka kurudishwa nyuma, wasiotaka mambo maovu hata kuyasikia. Wengine mna misikio mipana. Mwambie mwenzako hilo ni msikio lako, punguza basi mdomo kama sikio ni pana. Mcheki, mwambie kama mdomo, mwambie punguza kimoja. Mwambie kama msikio ni mpana basi punguza mdomo. Sasa ni mdomo hilo, msikio huo.
Kama kituko hivi. Fikiria umeshakuona mtu mwenye mdomo, hapo msikio hivi. Mcheki mwenzako, mwambie umeshakuona mtu mwenye mdomo likubwa hapo na msikio hivi. Kama la tembo, lina mdomo kama wa nini? Kiboko eh. Wewe mwenzako punguza kimoja basi. Mwambie tu hivyo, ni mimi nimekuambia. Mwambie kama una mdomo mpana na msikio mpana, amua kukata kimoja. Amua kukata ile sikio au mdomo, shona, punguza punguza. Kipi unaona rahisi kupunguza? Mdomo, sikio? Muulize mwenzako kipi unaweza ukapunguza, sikio au mdomo? Eh? Unaweza kuwa na msikio huo, mdomo huo. Kila siku wewe ni kusikia tu ya wenzako. Mimi nataka majitu yanayokuja niambie nilikuwa kwenye maombi, nimesikia Bwana amesema. Hao ndio nawataka kanisani. Wanaoingia kwenye maombi wanarudi na message za kimungu. Sio watu wanaenda mitaani wanarudi, hey, fulani anakusema sana. Kwa hiyo umenisaidiaje alipokuwa ananisema kama na sio msemaji mwenzako? Hapo mtu akikuletea habari za mtu jua amekudharau. Nielewi maana mmejifanya mmeokoka sana. Na kwambia mtu akuletea habari mbaya jua kakudharau. Sema aha. Yaani mtu anakuja, hey, yani hebu bwana. Mwingine anakununulia mpaka soda ili akupe habari mbaya. Pumbavu. Hii kitu inanunua soda ili nikupe habari? Wewe pumbavu wewe. Mjinga tu wewe. Samahani kabisa wale ambao hamjanielewa. Nasema ni mjinga na mpumbavu. Unaonekana mjinga na mpumbavu. Yaani mtu kabisa anakununulia soda. Hesh. Ukaa hapo unaitana mashoga. Wewe ni shoga kweli wewe? Yaani akupa na jina baya shoga, hebu nikwambie, wewe shoga. Eh? Punga namna ile hata ile unafiki hamna shida. Hebu msalimie Pastor Azza kwa design hii tu. Mwambie mwenzako kama humuelewi utamuelewa tu. Mwambie hapa tunaelewesha na kukulazimisha. Utalazimika tu kuelewa alafu utatendea kazi. Yakikushinda utasema hivi. Pale kanisani pastor anatukana, anasema ni wapumbavu watu. Anatuita wajinga. Hilo ndio kabeba. Huyo ni nani? Safari imemshinda huyo. Leo tumeambiwa wapumbavu kanisani, ndio ujumbe unapeleka kwa wenzako. Eti ndio message yangu ni ya upumbavu leo. Sasa wale ambao ni wakushindwa mambo yanasema, yaani pastor anatutukanaga, anatuita wapumbavu. Kwa unajua maana ya upumbavu? Unajua ujinga ni nini? Nisema ujinga sio kwamba sio tusi. Ni kwamba uelewi. Unatakiwa ufanye jambo halafu hujui ufanyeje. Wewe ni mjinga. Huo ndio ujinga. Ujinga ni kutokujua la kufanya wakati unatakiwa ufanye jambo. Yaani umekaa tu, sielewi nifanyeje. Huo ndio ujinga. Upumbavu maana yake huko tayari kuelewa. Na mpumbavu hana Mungu ndani yake. Biblia inasema mpumbavu anasema hamna Mungu moyoni. Kwa mpumbavu ni yule ambaye Mungu wake ni maisha ya kawaida. Huyo ni mpumbavu. Hamjambo. Yaani mpumbavu ni yule ambaye Mungu, yani yeye hamshirikishi Mungu kwenye mambo yake, wala hana muda na Mungu. Ndio Biblia inasema mpumbavu anasema moyoni, kama moyoni hakuna Mungu kuna nani? Si kuna shetani? Na Mungu atusaidie. Mwambie mwenzako somo linaendelea. Bado mko vizuri? Haleluya. Tusiwe watoto wachanga. Ni elimu ya ukuaji. Tufanyweje? Tubadilike. Na kila badiliko uelewe. Any change, kila badiliko unalolitaka na linalotarajiwa linakuwajibisha. Naomba niwaambie hivi, hata kama mnajisikia vibaya, nimesema chakula kimewekwa nini? Na huwa tunaweka, tunaongeza pilipili. Hatuwezi tukatengeneza majitu hodari kwa mafundisho laini laini. Narudia tena. Mwambie mwenzako hapo tuko kwenye kwata la kiroho hapa. Mwambie hivyo hivyo hata kama haelewi. Ukiona ametulia sana mwambie inaonekana wewe unakwepa pilipili. Mtu hodari ambaye anatengenezwa kigoigoi na kizembe kizembe. Narudia tena, kamata hiyo kitu hiyo. Nasema hivi, magoigoi wote tunaowaona, wazembe wazembe hata kanisani tunaowaona, waulize walilelewaje? Walilelewa kizembe. Leo tunahangaika na vijana, tunahangaika na jamii, tunahangaika na maadili, kwa sababu kuna wakati tulipoteza misimamo.
Leo tunalia vijana hawatii wazazi, ni kwa sababu ya sera tulizoziweka kwamba wakae tu holela holela tu. Sisi zikatengenezwa sera. Ulaya zimewashinda wakatuletea haki za mtoto. Mtoto hachapwi mashuleni, eti ukimchapa unamuuliza mtoto fulani jinga hivi limekaa, kwa sababu wanajua haki za mtoto, wamefundishwa haki. Sisemi mimi siko kinyume na haki za binadamu, naongea habari ya malezi. Biblia inaniambia usimnyime mtoto viboko, na akichapwa kwa viboko hata kufa, ila tu usipige kama unaua, piga kwa kuondoa ujinga. Maandiko yanasema ujinga umefungwa kwenye akili za mtoto, maombi yatauondoa. Eti mnasoma Biblia, ujinga wa mtoto unaondolewa na maombi, unaondolewa na nini? Na viboko vyenyewe sio vile nitakuchapa, unamkamatisha chini, anatoka pale akitaka kufanya upumbavu ule anakumbuka viboko. Kuna wazazi ambao na nyie mmekuwa kama wajinga kiasi fulani hivi, sio sana. Unamchapa mtoto alafu unambembeleza, pole pole, nimekuumiza, pole. Wewe nawe ni mjinga. Hata acha ujinga, maana kachapwa na mjinga mzee. Mtoto unamuondoa ujinga, halafu baadaye unambembeleza, anaona kumbe nikichapwa napewa soda. Anachapwa. Mimi nakumbuka yule mama yetu, yule mzazi, yule mzee yule alinitia, alikuwa anatuchapa, unasusia kula chakula kinaliwa chote, halafu unalambwa viboko. Yaani cha kwanza cha kukosa adabu, cha pili cha kukataa kula. Kwa hata unachapa sasa unakuja, unakula tu, kula, unakula huku unalia kwamba hamna kususia. Leo watu wako makanisani, ukimkemea kidogo kaishia, mafundisho kama magumu kaishia, anavizia kumepoa poa. Sasa naona pastor sasa hivi kapunguza, sasa hivi kija moto juu ya moto. Sema amen. Wow. Heri tungevumilia ukakila vile vile, ukazoea pilipili. Sema amen. Hebu piga makofi ya kusema amen. Woo. Yes. Tatu. Is it not 93? 91. Nilikuwa nahubiri mahali fulani miaka ya 90, mwenzenu niko kwenye Injili. Sitasahau. Nilikuwa mwoga wa kufundisha kweli. Nimepiga Injili lakini kuna mambo Mungu ananisemesha naogopa kuyasema. Nasema watu watakimbia, watu wataondoka kanisani. Nataka kukuambia muondokaji saini uondoke mapema, hakuna kitakachobadilika. Sitabadilisha dhambi kwangu, nitaishughulikia kama mimi. Dhambi sitaita nini? Kagafulika. Sitaita huyu mtu ndugu, nimeweka nini? Mwenzenu natafuta taji mbinguni, si ya kwenu. Kwa maana taji yako niache na mimi na taji yangu. Hapa mimi nipo kwenye ajira na ya Mungu, sio ya serikali. Ya serikali ni mwalimu. Hapa Mungu ametuweka, na kama Mungu ameniweka siwezi kumwaibisha Mungu eti kwa kukuheshimu wewe. No, heri uaibike wewe, Mungu wangu aheshimiwe. Sema amen. Mnanishangaa, naitwa Mchungaji Azza mwenzenu. Fundisha wakati huo. Kuna vitu nilikuwa naogopa kufundisha, sitasahau. Nisikilize nikwambie. Kati ya vitu ambavyo nilikuwa naogopa kufundisha, nilikuwa naogopa kufundisha fungu la kumi. Sema aha. Kingine nilikuwa naogopa ubatizo. Na wakati huo niko chuoni, ni mchungaji kwenye kwa wanachuo, niko diploma wakati hiyo. Mwaka 90 na ngapi? 91. Kundi limejaa na hubiri Injili. Siku akasikia fundisha fungu la kumi. Sasa Mungu, hapa pana mchanganyiko. Mwambie mwenzako kama mmechanganyika hautamchanganya pastor. Yaani kama mmechanganyika mimi sichanganyikiwi. Kwa nini? Ninajua wakati naogopa kufundisha na ubatizo nilikuwa naogopa. Maana tulikuwa na washirika wa madhehebu mbalimbali. Mimi napiga injili. Siku hata nimeenda kumwomba Mungu nisaidie nimalize vizuri nisije nikadaiwa. Sitasahau nimeenda kwenye maombi kanisani. Nimepiga magoti na ile na mfungo juu yake. Naomba Mungu namaliza malizaje. Sikiliza nikwambie Mungu alichoniambia. Ndio maana unaniona ni mchungaji wa tofauti. Mwenzenu na mkataba wa tofauti pia. Wakati nimesimama Mungu akaniambia, Mwanangu, umejitahidi sana, ila unanitengenezea vilema wa kiroho. Sitasahau hilo neno mpaka leo. Unatengenezea vilema, watu wasiokamilika. Nililia akasema, Mungu, sasa natengenezaje vilema? Akaniambia, kile ambacho unaogopa kukisema, unakwepa kukifundisha, ambao unawafundisha na yale unayoyaacha watakwenda wataacha na wao hivyo hivyo. Kwa hiyo unanitengenezea vilema wa kiroho. Sema Mungu wangu. Mwambie mwenzako, pastor atengenezi vilema hapa. Tutakuvalisha mgongo hivyo hivyo utembee. Kwani hatuna kile. Kama ukikataa utaratibu chomoka. Ile sitengenezi. Hata sasa pastor ndio inakuwaje? Hapa hamna kilema hapa. Tutakuvalisha nini? Sio artificial, hatuhitaji pia artificial. Yaani utaenda kwenye shule ya nini? Ya walemavu wa kiroho. Yako makanisa ya walemavu wa kiroho. Hamjambo kweli? Walemavu wa kiroho punga namna hii ni hao. Kwanza ukienda kanisa la walemavu wa kiroho, dhambi haikemewi, si ndio? Hawakemei dhambi, hawafundishi kweli, wanatengeneza mazingira ambayo watu wasije wakawachukia viongozi. Kwa wale watu ni vilema. Hata wakiambiwa kuna wazinzi wanaruhusiwa, walevi wanaruhusiwa, wachawi wanaruhusiwa. Watu wanaenda kwa waganga alafu asubuhi wanakuja kanisani. Watu wanafanya uovu, hata mchungaji akijua hasemi, ametulia kwa sababu anataka asionekane mbaya. Hapa ubaya ni ubaya. Mwambie wenzako ubaya ubaya. Dhambi ubaya ubaya. Mafundisho yamekuwa magumu. Hatuwezi kuwa watu wa kawaida. Akaniambia fundisha kweli. Nikalia nikasema Mungu nafanyaje? Akaniambia yale uliyoyaacha kufundisha miaka yote, nenda kafundisha. Nikaenda kutangaza semina. Nikatangaza semina wiki mbili. Nikwambia kitu kilichotokea ndani ya zile wiki mbili, kila jioni na Jumamosi nikafundisha fungu la 10. Watu wakapita kutubu. Kumbe walikuwa wanajifanya wao hawatoi kwa sababu ni wanachuo. Mungu akaniambia wafundishe ili wakajue kusimama na neno langu. Nikafundisha ubatizo. Huyo mtu simtaji kwa sababu ni mwalimu yuko mahali fulani. Siku tulipotangaza ubatizo, dada mwingine naye alikuwa anaumwa, hawezi kutembea. Tulipotangaza siku hiyo, nilipofundisha fungu la 10 ubatizo, nilipomaliza usiku, kuna mmoja ni dokta alinifuata usiku akaambia, naomba kesho nataka kubatizwa. Nikamwambia hapana, ngoja nikatafuta taratibu za mchungaji. Akaniambia hivi, unataka nini? Unataka nife? Hivi mtu akishakufa si anataka kuzikwa? Akasema mimi nahitaji ubatizo. Unaniambia sijui nini? Nikamwambia sasa ngoja tuoke tuweke utaratibu. Amenikomalia. Ikabidi niende haraka kwa mchungaji. Kwa mchungaji kuna watu wa kubatizwa huko. Tukaenda. Muujiza wa kwanza, hakuna aliyeweza kukanyaga yale maji. Kila aliyekuwa anaweka tu mguu hivi ananena kwa lugha. Kila anaweka, yani mchungaji akashangaa. Ilikabidi tumuombe Roho Mtakatifu awachie kidogo ili wabatizwe alafu waende wakamalizie. Watu walishindwa kurudi chuoni kuanzia saa 6 mpaka saa 12 wamekaa. Mwenyewe alikuwa anaita theater room. Wako kwenye operation za Roho Mtakatifu. Yule dada alipona pale pale. Yule ambaye alikuwa anabanwa, sio alikuwa na pumu, alipobatizwa alipona pale pale. Sasa hivi ni mwalimu, alikuwa Handeni sekondari. Yaani mpaka tulishangaa, watu walifunguliwa. Mungu akaniambia, unaona mwanangu, ulikuwa umefungia miujiza ya watu kwa mafundisho yako ya ulemavu, ulemavu, unakwepa kufundisha. Leo wengi ni watumishi wa Mungu, wengine ni wachungaji, wengine ni wazee wa kanisa, sio vilema. Na ukiwasikia wakifundisha wanahubiri injili kama ya Pastor Azza kidogo, kwa kuwa tuliwafundisha kweli, wakaenda wakaitendea kazi kweli, ikaweka uhuru.
Ambiwa umemaliza, hilo ndio ulikuwa umebakisha. Mwambie mwenzako hata hapa atengenezi. Mwambie hata hapa pastor atengenezi wa kiroho. Mmenielewa? Hicho kituo kimekaa vizuri, niendelee. Ni hame hoja. Iwe watoto wachanga, bali tubadilike. Ndio kile kinachofuata. Tunapobadilika kuna vitu hatutavitarajia. Kukua na kuongezeka. Tunapokuwa watoto kuna mambo mengi tunaona hatuwezi. Kuna vitu vingi tunataka kusaidiwa. Kuna mambo mengi tunahitaji maelekezo. Mtu mzima ukishabadilika unajua wajibu wako na majukumu yako. Semeni amina. Hata kama mnatibuka tibuka kupata lenyewe la kuwa mtu mzima. Mimi nilipoanza kupelekwa shamba kule kijijini, kwa kweli niumia. Wangapi walishalima huko vijijini? Yaani mzee yule, yaani nakumbuka eti baba ndio kaenda kunitafutia jembe. Nimekuwa. Nilipopelekwa shambani, nilikuwa baba yangu alikuwa anafundisha kikatili katili shamba, sio ukifundisha kizembe kizembe watu hawalimi. Nakumbuka sasa, kwa sababu tuna na mahasira yetu. Unajua jambo hasira hasira hivyo, unalima kwa hasira kwa sababu unaona kama ni adhabu, kumbe unafundishwa maisha. Nakumbuka tunaenda kupalilia. Haya majani umemwacha nani haya? Pumbavu. Kinama. Mzee, sasa ukicheki mzee yuko nyuma hivi. Sasa hapa huku nalia, lakini inabidi nipalilie. Sasa siku moja nikawa nimeshika jembe. Wa, unaona macho, huoni? Ule mkofi na ukumbuka mpaka leo. Nilikuwa nafundishwa kilimo, nikakata mahindi badala ya majani, nikala mabao shambani. Kutoroka siwezi, ni baba. Inabidi nikomae tu. Baadaye ikabidi tu niende na mwendo huo huo. Tukienda shamba sasa nakuwa makini na nini? Kwa sababu kuna makofi shambani. Halafu huwezi ukatoroka shambani, utamtorokaje mzee? Unaenda wapi na unarudi kwake? Hapo unakaa tu huku unasema mimi nikikua, mimi nikiwa mkubwa mimi. Wewe ngoja tu. Ndugu, nimekuwa mkubwa. Makofi na yakumbuka yalinifundisha kilimo. Ni mazembe kwa sababu hamjafundishwa kwa makofi. Mna usikate tena Hili unajua linaitwa ni ndugu, washa mkofi. Pap! Hata kama hupo anajua makofi yanaelekeza pia. Tukileleana kizembe tunapata Wakristo wazembe wasiouzika kwa shetani. Jitu linapita shetani, Kristo anapita hivi, shetani anasema huyu wa kwangu huyu. Tekao tengeneze bali ukipita tu hivi shetani anasema du, hawa wanafanana na baba yao. Wanafanana na Yesu. Tumfananie Yesu. Na maadui zetu wababaike kumtofautisha Yesu na sisi, kwa sababu kazi za baba yake ndizo tunazozifanya. Sasa msiwe watoto. Matarajio. Naomba nikimbie haraka. Mstari wa 7 kwenye hicho kitabu ndio namaliza hiyo sasa hivi. Nitaenda wa 7 halafu nitashuka taratibu ili upate dozi kamili. Huu mstari wa 14 uangalie sana. Maturity. Sasa leo kuna anasema mstari wa 7, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Bwana atusaidie. Level nyingine, maturity.
Na majukumu aliyotumwa na baba yake duniani. Akaondoka. Nilisema hivi, naomba nirudie, itakusaidia. Nilisema hivi last week. Katika kitabu cha Mathayo 28 mistari ile ya mwisho, alisema hivi, akaja kwao, mstari wa 18 na kuendelea, 18 na kuendelea mpaka 20 pale. Anasema alipokuja kwao aliwaambiaje? Eh? Nimepewa eh? Naomba mseme anaondoka duniani. Nisikilize kwa makini, niko kwenye stage, ni maturity hii. Maturity sio ya kwenda haraka haraka, dozi yake ni nzito. Alipofufuka anakuja kwa wanafunzi, anawaambia nimepewa mamlaka yote. Wapi? Eh? Mbinguni. Aliyempa nani? Ni baba yake. Mko vizuri? Aliyempa nani? Ni baba yake, ambaye baba yake Yesu nasi sisi tunamuita nani? Eh? Mko vizuri na mimi? Baba yake Yesu ni nani? Ni Mungu. Na sisi Mungu tunamuita nani? Baba. Relationship, uhusiano wetu. Sikiliza kwa makini. Uhusiano wetu na Mungu. Sema ehe. Leo mmekuwa wapole sana. Mmefanya nini? Muulize ulifanya nini huko kabla ya kuja hapa? Eh? Jana mlifanya nini? Mlifanya vyema? Eh? Au somo gumu linakupeleka mbali? Anasema hivi Yesu, nimepewa mamlaka yote na baba yangu, ambaye huyo baba yake Yesu huyo nasi ni baba yetu. Na maandiko yanatuambia yeye ni mzaliwa wa kwanza. Naomba usikilize kidogo hapo, sawa? Ni mzaliwa wa kwanza wa vitu vyote, wa viumbe vyote. Kwa hiyo chochote ambacho leo tunakiona na ambacho hatujawahi kukiona wala kukisikia kikiwepo, kama kitakuwepo, the first born is Jesus. Vitu vyote, Yohana anasema vitu vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo huyo hakuna kilichofanyika. Huyo ni Yesu. Kwa chochote ambacho Mungu alikifanya, ikiwepo pamoja na wanadamu, wa kwanza ni Yesu Kristo. Vitu vyote vilifanyika kwa yeye. Chochote unachokitaka, the Bible says, Biblia inasema hivi, Mungu alifanya mambo yote kwa kumtumia nani? Yesu. Ndiye aliyekuwa mwasisi wa mambo yote ya mbinguni na duniani. Come on. Mmenielewa? Hamjanielewa maana mmekaa mnafikiria. Na mwambie mwenzako usifikirie jambo lingine, fikiri hili kwanza, mengine yatakuja baadaye. Kuna watu hapa akili ziko mitaani. Vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hakukufanyika kitu chochote kilichofanyika. Sasa sikiliza, Yesu ni nani? Nakupa tafsiri ambayo ni ya leo tu, utaongezea na zile nyingine. Yesu, sema ehe, ni yote katika yote. Kwa Yesu ni nani sana sana?
Yeye ni yote katika yote na ndani ya yote na juu ya yote. Yeye ni yote yote. Kwa Yesu ni yote. Sasa chochote ninachokitaka, Biblia inasema hivi, Mungu akaviweka vitu vyote ndani yake. It's amazing. Yaani vitu vyote Mungu ameviweka ndani ya Yesu. Litarajia mseme amina kama mmenielewa. Inaonekana kumbe hamkunielewa. Vitu vyote vilifanyika katika yeye na ndani ya yeye huyo ambaye anaitwa yote katika yote na ndani ya yote na juu ya yote, ndani yake hata na uzima tunaoutaka, afya njema, maisha mazuri, utajiri, heshima, furaha, amani, Mungu ameviweka ndani ya huyo mwanaye. Wow. Hey, huyo alipokuwa anasema hivi sasa, wandugu zangu, anakuja kwa wanafunzi sema, wanafunzi, sikilizeni habari njema, nimemaliza kazi Baba aliyonipa, nimesha saini mkataba, amesaini contract, na mkataba aliyousaini kwa baba yake ni mkataba kwamba kwa kuwa umekuwa mwaminifu, kwa kuwa umeshinda, I like this. Kwa kuwa umeshinda. Mwambie mwenzako walioshindwa hawana taji. Hivi ulishawahi kuona majitu yameshindwa, yametolewa kwenye round ya kwanza alafu yameunga foleni? Na mimi nilikuwepo, nilianza mazoezi. Mwambie mshindi hapewi taji kwenye mazoezi. Hey, mwambie mwenzako tuko kwenye mazoezi. Usitarajie kupewa tunzo ya mazoezi. Kuna Wakristo wanataka wapewe taji ya mazoezi. Hakuna taji wanapewa watu ambao wameingia kwenye ushindani na wakashinda kwa halali. Hao ndio wenye taji. Ndio maana maandiko yanasema, oh, tukivumilia mpaka mwisho tutapata taji ya uzima. Ukishindwa kuvumilia, hata kama ulikaa ndani ya Yesu miaka 40, mwaka wa mwisho wa kufa ukafa na uzinzi, jehanamu unaenda. Haiangalii ulifanya nini mwanzoni, haiangalii uaminifu wa miaka 40. Tunamaliza, wanaomaliza ni washindi wa raundi ya mwisho. Ndio maana anasema anayejidhania ya kwamba amesimama aangalie asianguke. Usinione na upiri Injili, na angalia nisije nikamaliza vibaya. Ninapambana na mimi. Paulo anasema kama ni ngumi nazipiga ngumi kisawasawa, na nina shabaha yangu, sipigi hewa, nina shabaha na shabaha. Anasema nakaza mwendo nifikirie thawabu yangu. Ninahubiri lakini mwenzenu mipastor Azza nakaza mwendo. Natamani na washirika wangu mkaze mwendo, natamani wa mama mkaze mwendo, natamani vijana mkaze mwendo, wa baba tukaze mwendo. Hatujafika bado. Mwambie mwenzako nakaza mwendo, mwambie nasahau niliyoyafanya, naangalia ngwe iliyobaki. Uhuhu. Ayayayayaya. Mwenzenu sitizami ni ngwe niliyofanya, natazama ngwe iliyobakisha. Cha muhimu kwangu mimi si kile nilichokwisha kufanya, ni kile ambacho bado sijafanya. Usijisifie maisha ya zamani, jisifie kangwe kalikobaki. Hebu kana mnasema nina kangwe fulani hivi. Mwambie nina kaportion fulani. Mwambie aka ndio nakavalia jezi haka. Mwambie nina karaundi fulani ndio nakachukulia mazoezi haka. Kangwe kaliko baki. Muulize mwenzako, kangwe kako kakipimo kako kakoje? Wengine wana mpaka kule, maana bado uaminifu hamna, ni kuimba. Cheki mwenzako, mwambie la kwako inawezekana ni hapa mpaka Morogoro. Mwambie shughuli unayo. Mwingine anapambana na vitamaa vya kipumbavu pumbavu vya uzinzi.
Unayo. Hii fikiria majira haya wenzetu unawaza uzinzi. Hebu mcheki mwenzako mwambie kango leo. Mshike na kuna mwambie, hey, unawaza ulevi majira haya. Hey, unawaza mganga wa kienyeji wakati huu. Sema mfanyie tu mwenzako. Vipi wewe? Mtizame usoni hao. Mwambie vipi? Mwambie yaani wewe uko kwenye ngwe ya ulevi, ngwe ya uzinzi, ngwe ya matusi. Mcheke mwambie ngwe hiyo kweli. Mwambie ila usiseme kwa watu watakushangaa. Ngwe ya matusi, ngwe ya disco. Unawaza disco kweli? Disco, ngwe, bia, ulanzi, ulanzi kweli ni majira ya kufikiria. Eti Wachaga mbege mbege, jamani. Hivi kuna mtu kwa kanisani ana ngwe hivyo? Mwambie uje tukusaidie, tukufundishe. Inaitwa elimu. Mwambie kama una kangu yako wewe ni mtoro wa elimu ya ukuaji. Maana wenzako tumekuwa huko, tumeshavuka hivyo viungo. Mnahitaji kwa mfano, unahitaji kale kangu mnaitwa msaragambo ule. Kuna kangu kako umepewa kakipinga. Unapambana nako, unakatiwa kamraba kama. Mwambie mwenzako hivi kamraba kweli shetani amekuweka kamraba kauzinzi. Eti unakaa tunaona. Yaani Yesu akichelewa mwezi sijui kama nitaweza. Uzinzi. Yaani mtu amekaa kabisa anasema yaani shoga mimi mwenzenu, yaani nikikaa hivi mwili unanisumbuaga, mkaka yule akipita we silalagi na muwazaga. Mungu hii kweli ndio unakuja nayo kanisani. Muulize mwenzako, hako ni kangwe kweli kangwe. Tatu. Ngwe zile zilishavuka ile. Ile ngwe ilishapita. Tatu, namkumbuka mimi Biblia alitoka kwenye ngwe moja nzito kweli. Sasa hivi kwa anaimba kwaya. Ukiona pombe unajisikiaje? Kutapika. Paulo anasema hivyo viungo hivyo na vihesabu kama mavi. Mwenzenu mimi sirudi nyuma. Ngwe hizo. Paulo anasema nakaza mwendo nifikie thawabu ya wito wangu. Hata kama kuna thawabu, kuna jambo lililoitiwa. Hivi vingine usipovipiga chini vitakuchelewesha. Mimi waache. Yaani unajua nampenda huyu jamaa Paulo. Sasa napigana vita si kama piga hewa, kama ni ngumi nina shabaha. Na ngwe hii. Mwenzenu pastor na ngwe yangu. Kama mtu akinivuruga vuruga na mshangaa, wewe vipi wewe? Hii ngwe mimi huko nishavuka huko. Hicho nishamalizana nacho. Mtikise mwenzako mwambie malizana na shetani. Ndio kama unadaiwa malizana na adui, kumalizaneni ndio mje kanisani. So unakuja tu hapa na viungo hujamaliza. Unatubu lakini moyoni kangu umekabeba, sema shetani. Mungu Yesu ingia lakini usiniingilie kaka eneo bado nakapenda. Unaomba Yesu ingia moyoni, Yesu ingia lakini haka kaeneo bado hapa naomba uniachache kwanza nifaidi kidogo. Hapo kwa kanisani utatuvuruga. Mungu mwenzako, Mwambie amani, amani, amani. Ushindi, ushindi, ushindi. Furaha, furaha, furaha. Mwambie tuachie furaha, tuachie amani. Mwambie niongezee furaha, niongezee amani. Niongezee neema. Oh, haya. Nisome kale kaandiko Ijumaa. Is it juzi? Yes. Tuliongea habari ya nafasi na zamu. Anasema hivi, kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipawa chake Kristo. Alipopaa ile anakuja kwa Nawaambia Bwana, vyote ambavyo Baba amenipa kaweka saini, halafu mkataba wenyewe niliyoingia na Baba ni wa mambo yote ya duniani na ya mbinguni. That's the contract Jesus signed. Mnanielewa? Anaingia mkataba na Mungu, anasema Baba ambaye alinituma, nimemaliza wajibu na majukumu, sasa amenipa hati, title deed, kanipa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa Yesu watu wakimwona walikuwa wanamuona ni kwa kawaida, lakini ndani yake Baba amempa mamlaka yote ya kimbingu na ya kidunia. Akasema, na ile mamlaka niliyopewa mimi, nina majukumu mengine mbinguni. Mnanisikiliza au mnanisikia? Eh? Mwambie mwenzako sikia na sikiliza. Anasema hivi, yale mamlaka yote niliyopewa na Baba mbinguni na duniani, nina majukumu ya mbinguni ambayo ninyi wakati wa kuja huku bado. Sema ehe. Anambia sasa, wakati mimi niko mbinguni kuna mambo yanatakiwa yaendelee duniani. Sema ehe. Na hayawezi yakaendelea kizembe kizembe tu. Nilishatangaza kuzimu, nimetangaza na nina mamlaka hata mpaka kwa kuzimu. Funguo za kuzimu nimeshapokonya, ninazo. Vita ya kuzimu nimeishinda, nimeshinda magonjwa. Halafu adui wa mwisho ambaye alikuwa anatishia anaitwa mauti na kifo, na ndio nimetoka huko. Kifo nimekishinda, mauti nimemkamata, hafurukuti tena, ninao uzima wa milele. Anasema ninao uzima ndani yangu, ule niliokuwa nawaambia sasa umesainiwa kimbingu na kidunia, na sasa ninao uzima wa milele, sifi tena, sifi tena. Na sasa hivi ninatembea na mamlaka yote mbinguni na duniani. Ila ninyi mlioniamini, niliwaambia mkae ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Sasa mkikaa ndani yangu na mimi ndani yenu, kazi nilizozitenda lazima na nyinyi mzitende, ili ithibitishwe ya kwamba ninyi mko ndani yangu na mimi niko ndani yenu. Majamaa ametulia pale, sema hao hamjanielewa, kwa kuwa mmekaa na masikio yanasikia kote kote. Anasema hivi, nimepewa mamlaka yote, lakini niliwaambia kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa yale niliyopewa na Baba pia na ninyi ni yenu. Mna uwezo wa kufanya vile nilivyofanya, maana mimi niko ndani yenu. Kwa hakuna wasiwasi. Kama ni wagonjwa watapona vile vile, maana mimi ndiye nitakayetenda kazi ndani yenu. Jamaa ametulia. Shida hizi mnazoziona hizi, hamna shida tena. Nimeshinda matatizo yote duniani. Na wasubiri mbinguni twende kiutaratibu. Tunaendaje? Tutakwenda kiutaratibu, maana Mungu ni Mungu wa kanuni na taratibu. Wakati mnasubiri kwenda, mimi na jukumu fulani mbinguni ambalo ninyi hamtaweza kulifanya, maana ninyi mnatakiwa mje huko mkute nimeshawaandalia mahali. Sasa naondoka, sema ehe, ila kazi sema tuiendelee. Nyie hamjaelewa nyie. Anasema naenda kwa Baba, ila kazi, majukumu, huduma ziendelee. Shughuli zangu nilizozifanya sasa endelee. Mzee Petro amekaa na mindevu yake pale na uzee uzee. Nikasema hii inawezekana. Sema lakini hamtafanya tu hivi hivi, nitawapa msaidizi mwingine. Akamwambia, anaitwa nani? Labda atakuwa ni Petro nini? Maana Walikuwa wanatazamana wale watu wa viherehere, wakasema unajua viherehere mara nyingi wanapewa nafasi. Sasa labda ni Petro au ni Yohana. Kuna wakati walishamzushia Yohana. Mwambie mwenzako acha uzushi kanisani pia. Hata wanafunzi wa Yesu wakazusha. Yesu aliposema kati yenu kuna mmoja hataonja mauti. Sema yule Yohana anayekaa kifuani. Kama hivi ni Yohana ndiye hafi. Sasa kwa nini? Si ndiye anakaaga kifuani mara zote, labda ndiye ambaye umempa fursa. Kama nyinyi mnawaza nini? Majamaa mengine akagombania vyeo. Yesu anataka kuondoka. Bwana samahani. Ukiondoka nani atakayekuwa mkubwa? Mwambie mwenzako ukitaka kuwa mkubwa kwanza shuka uwe mdogo. Nyie mimi na nyie nani wakubwa? Ni mimi ni ninyi? Eh? Ni mimi kweli? Mimi nahangaika hivi narukaruka hapa, maafisa mmekaa mnanisikiliza. Mimi ni mkubwa si ni mdogo? Wakubwa si nyie mliokaa? Eti wanaohangaika ni wakubwa wadogo? Ndani mkanisani pia nyie ndio wakubwa nyie. Mnanihangaisha hapa. Naenda kule nazunguka. Mabosi mmekaa mnasikiliza kwa utulivu. Lakini kwenye ufalme ukitaka kuwa mkubwa uwe mtumishi wa wengine. Wengi hawaelewi ukubwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye mambo ya rohoni ni kuwatumikia wengine. Wewe kaa kibosi tu hivyo, kila siku wewe bosi, kufagia bosi, kufanya nini bosi, bosi, watakupanga viti bosi, utaendelea kuwa bosi. Lakini kwenye ufalme wewe ni mdogo mno. Majitu makubwa kwenye ufalme yanajishughulisha na mambo madogo. Yesu akachukua mtoto mdogo akasema anayetaka ukubwa awe kama mtoto. Ehe, mazee na midevu, yaani mimi niwe natembeza kitoto. Maana yake mtoto ndani yake hamna kiburi, hamna majivuno, hamna kutafuta nafasi. Kila kitu anataka afanye kuwafurahisha wengine. Wewe nenda tu na ubosi. Wewe njoo umetulia kisuti chako kama mchungaji Azza. Sasa mimi mchungaji. Kaa na kibegi chako pale, hamna naye kwa hamna namba mje kunipokea ndugu. Ubosi wa kiroho ni kuwatumikia wengine, kujishusha kwa wengine, ndio utainuka. Hamjambo. Haya, nimewaambia nimepewa hayo mamlaka mbinguni na duniani. Sasa kwa kuwa naenda, kuna jukumu la muda fulani, ninakwenda, nitarudi tena. Ila wakati naondoka, kazi, huduma, majukumu, injili, uponyaji. Wakakaa kwanza, tunaendeleaje? Sema najua mna wasiwasi, nitawapa msaidizi, Roho Mtakatifu atawasaidia. Akasema safi. Kabla ya kuondoka, mstari unaofuata akagawa vipawa. Anasema lakini ili msije mkagongana kwenye majukumu, watu wakae kwenye nafasi zao. Akasema sasa katikati yenu niwe mnaitwa wengine na majina haya. Akasema akaweka karama na vipawa ili kazi iendelee pasipo kupungua. Sema wengine akaweka sasa ile neema aliyoiachilia, akaachilia neema na vipawa kwa watu wake ambao anawaachilia mamlaka. Mamlaka lazima iwe na mipaka. Lazima kuwe na mipaka ya kiutendaji. Lazima kuwepo na protocol za kiroho. Akawagawia vipawa, akaacha vipawa, akaweka watu kwenye nafasi. Akasema, akaweka mitume. Hakuwaweka kwa ubora kwamba mitume ni wakubwa, ni watu muhimu kuliko wengine. Hapana, amegawanya haya majukumu, hivi vipawa na karama amevigawa kwa makusudi maalum, kwamba sasa ninaachilia wengine, wengine mtafanya huduma ya kitume, wengine mtakuwa watu manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na wengine walimu. Ili lengo la hivi vipawa Zigawa ni ili huduma zote zitendeke kwa kukamilisha mwili wa Kristo ambalo ni kanisa lake. Can you say amen? Piga kelele, sema amen. Sema amen nyingine ya sawasawa. Hapana, bado sijaelewa. Sema amen. Wala usifikirie mbali kwingine, sema amen. Nyosha mikono yako, sema amen. Piga makofi yako, sema amen. Oh, sema amen. Mshangilie Bwana kwa makofi yako, kwa huduma alizoziachilia tuzipende. Wow! Kwa hiyo katikati ya kanisa hakuna kanisa ambalo limegawiwa utumishi wa aina moja. Nami ninanena ndani ya kanisa, katika kanisa hili tutawapata mitume, tutapata manabii, tutapata wainjilisti, tutapata na walimu, pia kutazaliwa na wachungaji. Oh, Mungu ameweka vipawa vyote hivyo ndani ya kanisa. Lazima kuzaliwe watumishi na lazima vipawa vionekane. Vipawa vitatembea, nguvu za Mungu zitatembea. Tunapoingia kanisani, usilalamike, fanya wajibu wako. Mungu amekuweka kwa ajili ya kukamilisha mtu. Kama ni mwombaji, omba ili mtu mwingine akamilike. Kama ni mhubiri, usihubiri ili upate umaarufu na jina. Hubiri Injili, mwili wa Kristo ujengwe, wajenge wengine, wainue wengine. Kama wewe ni mwalimu, usikae pambali, anza kufundisha watu neno la Mungu. Kanisa linajengwa na huduma zote tano, wala sio mchungaji tu aliyebeba yote. Mimi sijabeba yote, yamkini nimepewa vitu vingi, nitadaiwa vingi. Chochote Bwana anachokifanya ndani ya kanisa lake ni ili kazi ya huduma ikae sawa. Niko hapa na hubiri Injili, sijui utaniita mchungaji, sijui utaniita mwinjilisti, sijui utaniita mwalimu, sijui utaniita nani. Lengo la vitu Mungu alivyowekeza kwangu ni kwa ajili ya kulijenga kanisa, ni kwa ajili ya kuimarisha watu wa Mungu. Ukisimama kama ni mwimbaji, usiimbe kwa ajili ya wengine, imba mwili wa Kristo ujengwe. Kama ni mwombaji, usiombe kwamba nijulikane naomba, omba kwa kujua una huduma ya kukamilisha mwili wa Kristo. Kila jukumu ulilopewa ni kwa ajili ya mwingine. Niko kwa ajili yako leo, mchana wa leo niko nikujenge kwenye imani, nikuimarishe kwenye mwili wa Kristo, ili ukae sawa, ili utembee vizuri. Kama kuna mdhaifu, karama na vipawa vya uponyaji vinaachiliwa, ili watu wakiingia kanisani wakutane na uponyaji wa kimungu, waseme hakika yuko Bwana atutendeaye. Mungu yuko mahali hapa, Yesu yupo katikati yetu, anapenda alitimize neno lake, akasema ninakwenda kwa Baba, lakini huduma iendelee, miujiza iendelee, karama ziendelee, uponyaji uendelee, wokovu uendelee, watu waendelee kuokoka, waendelee kuponywa. Natangaza kwa jina la Yesu, ukiingia hapa ni mahali pa kupokea na kwenda kufanya kazi, ni mahali pa kupokea na kwenda kutenda kazi, ni mahali pa kupokea na kwenda kufanya miujiza. Miujiza haiko mbali, iko kwenye mikono yako. Amesema, oh, nimepewa mamlaka yote, sasa nimegawa vipawa, nimegawa karama. Maturity stage ni wakati wa kiutendaji. Ndio maana nasema level ambayo tunakwenda nayo ni level ya kuwatengeneza wainjilisti, ni level ya kutengeneza wachungaji, ni level ya kutengeneza manabii, ni level ya kutengeneza walimu, ni level ya kutengeneza watu watakao ujenga mwili wa Kristo. Na kama huko unataka kujenga ufalme wako, changanya miguu hapa, sio kwenyewe ulikosea. Hapa tunajenga mwili wa Kristo. Oh. Kama ulikuja kuzuga hapa, tuko wazugaji, ni watu walioitwa, wana nafasi zao. Nafasi ya kwanza ulionayo wewe ni mwana wa Mungu. Nafasi hiyo haiingiliwi na mtu, kila mtu anayo. Vipawa kabla vijaja tumeingizwa sisi ni warithi wa Mungu, warithi hiyo pamoja na Kristo. Alionayo Yesu ni yetu, alipofanya Yesu tunaweza tukafanya. Oh, come on, can you say amen? Woo.
Sema tena amen. Piga makofi yako, sema amen. Hata kama hujaelewa wewe sema amen tu. Umejichanganya mahali hapa, sema amen. Kama umeingia mahali hapa, piga kelele, sema amen. Hata kama umekosea, sema amen. Hata kama mambo yalikuwa yaendi, sema amen. Piga makofi yako, sema Yesu. Piga makofi, sema amen. Shout amen. Jesus is able. Yesu anaweza na yuko mahali hapa, anaweza kukutendea hata sasa. Nguvu zake zipo. Hatuhubiri Mungu aliyekufa, hatumhubiri aliye kaburini, tunamhubiri aliyefufuka. Yuko hai, yuko hai. Piga kelele, sema yu hai. Piga kelele, sema yu hai. Simama kwa miguu yako, piga kelele, sema yuko hai. Ya, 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 ya. Receive the glory. Je, kazi zake zinaendelea maishani mwako? Zinaendelea? Una kipawa gani? Una huduma gani? Unaifanyia nini huduma yako? Watu nakuja kanisani, mimi nikija kanisani siji kama mchungaji, nakuja kama mwana wa Mungu kwanza. Uchungaji nitakutana nao, ninaitwa mchungaji ukisimama kuhudumu, lakini nafasi yangu ya kwanza ni mwana wa Mungu. Na Biblia inasema, na kwa kuwa tu wana ya Mungu alimtuma Roho wa mwanaye akae ndani yetu. Nani anaye huyo Roho wa mwana wa Mungu? Wengi tunakuja kanisani tunapotezea. Nimesema ukija kanisani chukua nafasi ya uwana, ndipo mengine yaendelee. Jesus. Fumba macho yako. Aliwatuma kwenye huduma, akaachilia vipawa. Walipokwenda wakarudi wakisema, Bwana, wakati tunaenda kule tuliona mapepo yanatutii kwa jina lako. Yesu alisema, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kabla sijafunga ibada hii, kama upo katikati yetu, una uhakika moyoni mwako na ni shahidi wa maisha yako mwenyewe, jina lako unahisi kwa matendo na maisha yako lipo kwenye kitabu cha uzima, naomba upite mbele kabla.